Lilikuwepo vile vile swala ambalo kidogo na mimi nilipomsikia Mheshimiwa Mbowe nikasema pengine ngoja na mimi nilitafakari kwa kina tuone ni nini hasa kinachosemwa. Kulikuwepo na hoja ambayo ni nzuri tu kwamba ameona kwamba katika mchakato huu idadi ya watu ambao wanakisiwa kwamba watashiriki katika kujiandikisha ukilinganisha na michakato iliyotangulia, alikuwa na hofu kwamba inaonekana kama ni ndogo kuliko michakato iliyotangulia, na kwa hiyo akataka tu kupata maelezo hili linakuwaje. Nimejaribu kukaa na viongozi wa tume kujaribu kuona hili linatokana na nini, lakini baada ya kuwasikiliza na kama alivyosema Mheshimiwa Mhagama, ni swala tu la makisio. Wao walitumia sensa ya mwaka 2012, ilikuwa ndio kigezo cha msingi, idadi ya watu wale ambao wana sifa ya kuweza kuingia katika mchakato wa upigaji kura kwa maana ya age group. Kwa hiyo wakaona kwamba kama wakienda na figa hiyo tunaweza tukatarajia watu milioni 24 ndio tungeweza tukawafikia pale. Lakini wao wenyewe wakasema kwa uzoefu na hata kwa tafiti zilizofanywa katika nchi za Afrika kanda hii ya SADC, inaonekana si wote wanajitokeza kwa ajili ya zoezi hilo. Ndio maana wanasema 24 inawezekana tukafika labda kwenye 21, 22. Lakini hakuna atakayepiga kelele kama watakwenda wote 24. Bali itakuwa ni jambo jema na litaweza kusaidia zaidi, kwa kuwa tutakuwa tumefanya kazi nzuri kwamba kila mtu amepata elimu ya kutosha na ameweza kufanya kazi hiyo vizuri sana. Kwa hiyo ni jambo zuri, nadhani ilikuwa ni vizuri alipotukumbusha na sisi tukajaribu kutafuta maelezo ili tuweze kuwasaidia Watanzania kuona kitu gani, kigezo gani walikitumia katika jambo hili. Lakini nataka niwahakikishie tu kwamba, na tume imenihakikishia kwamba wao wataona raha sana kama watu wote 24 milioni watajitokeza kwa ajili hiyo. Tutakuwa tumefanya kazi nzuri sana. Lakini kama watapungua kwa margin hiyo, then halina tatizo, ni matarajio katika tafiti zilizofanywa na uhalisia wa mambo kama haya. Kulikuwa na jambo jingine ambalo pia lilizungumzwa na waheshimiwa baadhi yenu hapa, ni maana hili kosi lilikuwa linanigusa na mimi kama kiongozi wa shughuli za serikali. Alikuwa na hofu sana maandalizi haya, hivi nyinyi mnavyoona huko tutafika kama ilivyo inavyosemekana? Bahati nzuri Mheshimiwa Mhagama amejaribu kutoa mahesabu na kuonyesha kwamba tuna matumaini tu kwamba jambo hili litaweza kufika kwa wakati. Hofu yake hasa Mheshimiwa Mbowe ilikuwa ni muda uliopo na kazi iliyo mbele yetu na maandalizi yake yakoje, ili tuweze kuwa na uhakika kwamba kama Oktoba mambo yatakuwa kama yalivyopangwa. Lakini nimelieleza na dada Mhagama amejaribu kulieleza kwa sura tofauti kidogo, lakini kwa lengo hilo hilo kuonyesha kwamba sisi kama serikali dhamira yetu iko pale pale. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya haya ni baadhi ya maeneo tu ambayo yaliguswa kidogo kwa upande wa tume, lakini yanaweza kuwepo na mengine. Tutajaribu kuona kama tutapata muda, tutajaribu kuyarejea na yenyewe tuweze kuyasemea kidogo. Niende kwenye maeneo mengine ambayo nayo yana umuhimu wake. Ni ahadi za serikali na utaratibu wa namna ya kuzitekeleza. Kwanza mimi nashukuru sana kila mnapotukaba hapa kujaribu kuuliza kwamba ahadi mbona haijatekelezwa na hii mbona bado. Wakati mimi na sisi tunakumbuka, tunakwenda nje, tunaanza kuzitengenezea utaratibu. Lakini kikubwa niseme kwamba taratibu zipo, maana kila ahadi ambayo inatolewa na kiongozi inawekwa kwenye kumbukumbu, na kila mkuu wa mkoa anakuwa na hiyo orodha na sisi tunakuwa na hiyo orodha. Baadhi ya mambo yanaingizwa kwenye bajeti kama kawaida, mengine yanakuwa ni yale ambayo mnategemea bajeti ijayo, kwa sababu vipindi vya miaka 5 vinatusaidia kujaribu kupanga ahadi zile zote kwa kadri itakavyowezekana. Ninachoweza kusema tu ni kwamba kwa sehemu kubwa ahadi nyingi zimetekelezwa, lakini najua tunazo bado nyingi ambazo nazo lazima tuendelee kuzitekeleza. Lakini ahadi ni deni. Mimi imani yangu ni kwamba serikali itakayokuja madarakani, kwa kuamini kwamba ni serikali ya Chama cha Mapinduzi itaingia madarakani, basi ahadi hizo zitaendelea kutekelezwa chini ya serikali hiyo. Kuna jambo jingine ambalo nalo nadhani vizuri tukaligusia kidogo, nalo linahusu vituo vya kupigia kura. Nimekuwa na hoja hii mara nyingine inasumbua kidogo kwamba vituo hasa vitakuwa vingapi kadhalika, lakini tume imetusaidia sana. Mimi imenipa maelezo mazuri Ambayo naamini yatasaidia. Sasa wenzangu wamegusia kidogo, lakini nataka tuseme la jumla tu kwamba nataka niwahakikishie Watanzania kwamba sasa hivi tume imekadiria vituo karibu 36,000, ni zaidi sana ya vituo vilivyokuwepo mara ya mwisho. Lakini matumaini yetu ni kwamba kadri muda utakavyokuwa kwenda, tume itaendelea kuboresha na kuona kama kuna maeneo mengine ambayo yanaweza kusaidia kuzidi kuwasogea wananchi karibu zaidi, kuwapunguzia umbali wa kusafiri. Tume haitasita kufanya hivyo, kwa sababu kubwa ni kutaka kila Mtanzania aweze kutumia haki yake ya kupiga kura, na kwa hiyo kwa kadri itakavyokuwa karibu ndivyo itakavyomwezesha kushiriki kwa urahisi zaidi.